Harakati za Comrade Ally Maftah. Makala hii inasomwa na mimi Taijoan. Comrade Ally Maftah alizaliwa katika hospitali ya Mwananyamala iliyopo wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1988 saa 7 mchana jua la utosi. Amesoma shule ya msingi Majengo iliyopo Kilimanjaro Moshi mjini, na hapo ndipo alipoonesha dalili za kuwa mwanasiasa alipokuwa akishiriki mambo mbalimbali ikiwemo michezo na sanaa, na alionyesha uwezo mkubwa katika masomo. Akachaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Vipaji Umbwe Sekondari. Huko nako aliendeleza tabia yake ya kushiriki siasa, sanaa, michezo, na pia alionyesha uwezo mkubwa darasani kwenye masomo yote. Uwezo wake wa kukokotoa hesabu na kukariri mashairi ulimpa sifa kubwa shuleni, akawa msaada mkubwa kwa wenzake. Baada ya hapo alichaguliwa tena kujiunga na sekondari ya upili katika shule ya Karatu, ambapo alichaguliwa kujiunga na combination ya EGM, ila baada ya kukutana na hesabu za differentiation kwa ajabu alikatishwa tamaa na urefu wa kanuni na kuamua kujiunga na magwiji wa uchumi na historia HGE, ambapo alionyesha uwezo mkubwa kwenye masomo yake yote, ila zaidi aliweza uchumi na kuwa msaada kwa wenzake. Huko nako aliendeleza tabia ya kushiriki katika siasa, michezo na sanaa. Baada ya hapo alijiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma. Alijiunga na masomo ya mipango miradi, usimamizi na maendeleo ya jamii katika ngazi ya shahada ya kwanza. Alifaulu masomo yake kila muhula na mwaka 2012 alihitimu masomo yake kwa ufaulu wa wastani. Safari yake kisiasa, ndoto ya Comrade kuwa mwanasiasa nguli nchini alianza tangu akiwa mdogo alipojiunga na umoja wa vijana akiwa chipukizi, wakifanya shughuli mbalimbali za kupokea viongozi, kuongoza bendi ya chipukizi na gwaride ya watoto. Alipoendelea na masomo alizidi kukipenda Chama cha Mapinduzi kwa moyo wake na kukitumikia katika chaguzi mbalimbali ukiwemo uchaguzi wa Cyril Chami mwaka 2005 Kibosho Umbwe. Akiwa Chuo Kikuu cha Dodoma pia alikuwa mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi na akiwa anasaidia kazi mbalimbali za chama kwa uaminifu mkubwa. Baada ya kumaliza chuo alipata ajira kwenye moja ya kampuni ya vinywaji baridi iliyopo Mikocheni akiwa kama afisa mauzo katika maeneo maalum na baadaye kujiunga na kampuni ya gesi ya kupikia mkoani Kigoma akiwa kama afisa mauzo wa kampuni wa mkoa. Baada ya hapo aliacha rasmi kazi za kuajiriwa na kujiajiri mwenyewe na kufanya kazi za mikataba mifupi na makampuni mbalimbali kama afisa mauzo huru. Mwaka 2020 alijitumbukiza rasmi kwenye siasa za ushindani ambapo alishiriki kura za maoni katika jimbo la Kawe alipoomba ridhaa ya chama kumteua kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kawe. Baada ya kugaragazwa vibaya kwenye uchaguzi huo, alichagua kuwasaidia wagombea walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi katika kampeni aliyozunguka wilaya yote ya Kinondoni usiku na mchana kuzitafuta kura za madiwani, wabunge na rais. Mwaka 2022 uchaguzi wa ndani chama akajitosa kugombea nafasi mbalimbali. Mpaka sasa ni mjumbe mkutano mkuu mkoa wa Dar es Salaam, mjumbe mkutano mkuu mkoa Jumuiya ya Wazazi Dar es Salaam, mjumbe kamati ya utekelezaji Jumuiya ya Wazazi Mbezi Juu, mwandishi wa vitabu, pia ni mtunzi wa mashairi na mwimbaji. Tembelea katika mitandao ya kijamii Instagram @AllyMaftah, YouTube Harakati za Comrade Ally Maftah, LinkedIn Ally Maftah, Facebook Agent Maftah. Makala hii imeandikwa na Taijo 1. Tembelea katika mitandao ya kijamii Instagram @Taijo1, Facebook Taijo, Twitter @Taijo10, YouTube @Taijo1. Asante kwa wale wote mnaofuatilia makala zetu.